Siku ya pili katika ziara ya mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga katika ugawaji wa saruji, ambapo kila kata inapata mifuko 100 ya saruji kwa niaba ya ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM. Na leo amepita katika kata tano tofauti, ambapo alianza na kata Chikongola, Vigaeni, Reli, Likombe na kumalizia Tandika. Kwa upande wao wanachama pamoja na viongozi mbalimbali wa chama hicho nao hawakusita kutoa neno la shukrani kwa mbunge huyo.
Nafarijika na mimi na wenzangu kushuhudia mheshimiwa mbunge aliyetokana na sisi wenyewe ndani ya Chama cha Mapinduzi akikumbuka alikotoka. Aliahidi kwamba angechangia mifuko 100 ya simenti katika kata yetu ya Vigaeni na leo ametimiza wajibu wake huo. Nampongeza sana. Naamini kabisa uongozi wetu utabuni jambo ambalo litakuwa la tija kwa chama chetu na eneo letu, na mimi nazidi kufarijika zaidi kwa sababu jengo hili muasisi wake ni mimi mwenyewe pia. Niliasisi ujenzi na sasa inaendelezwa kwa kiwango kikubwa, imekuwa kitega uchumi, na ni matumaini yangu kwamba viongozi simenti hii haitaganda, itafanywa kazi ambayo itaonekana alitoa na sisi wanachama. Lakini mbunge umetimiza wajibu wako, narudia tena kukumbuka ulikotoka. Inawezekana baada ukajiona huko mbunge tuko serikalini, usijue usione kwamba lakini ukakumbuka, usione vinaelea vimeundwa na wewe umeundwa na chama. Kwa hivyo kwa ungwana wako huu, sisi mimi kwa niaba ya wenzangu tunasema asante.
Shukuru kwa msaada huu aliotupa mbunge, tunamwombea maisha mema na uongozi uliotukuka kama huu, kuona na kujali chama chake, kwa sababu ni msaada ambao ameuleta kwenye chama. Kwa hiyo kama yeye ni mwenyekiti, ni mbunge kupitia chama hiki, kwa hiyo tunashukuru, nadhani itatusaidia sana, na tulikuwa tunamuomba azidi kutoa, Mwenyezi Mungu ataendelea kumpa.
Leo ninafurahi kupokea mifuko 100 ya saruji kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mtwara mjini. Kama wanachama wana Vigaeni, tunayo furaha katika hili. Hatuna mengi isipokuwa kwamba tunamshukuru yeye, tunamtakia kila la heri katika shughuli zake, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe afya njema, amfanyie wepesi katika shughuli zake hizi za kujenga taifa. Na sisi tunategemea kwamba pale tutapohitaji msaada wake, yeye atakuwa pamoja na sisi katika utekelezaji wa hayo. Katika haya machache tu itoshe kwamba tunamwombea kila la heri katika kipindi hiki cha uchaguzi. Mwenyezi Mungu amjalie yote yaliyokuwa mazito kwake, amfanyie mepesi, na sisi tuko pamoja na yeye kuungana nao katika hili.
Naye Mheshimiwa Mtenga ameyasema haya.
Mwenyekiti, mimi nimekuja kutekeleza ahadi, na kwenye shughuli hii muda na mnadi Shebi, muda ule Shebi wakati anaomba mkutano mkuu wa wilaya, tukakubaliana na Shebi Mixer kwamba mwanzo mimi niliahidi kujenga ofisi za CCM. Sasa na wewe unakwenda kupata ujumbe. Kwa hiyo tushirikiane kwa kila jambo, tuhakikishe jimbo letu la Mtwara mjini, haswa kwenye shughuli za Chama cha Mapinduzi. Kwenye serikali nitabaki peke yangu. Akasema kaka, mimi hamna shida, tutasaidiana. Kwa hiyo movement mnazoziona hizi zote niko na Shebi Mix ambaye ni mjumbe wenu nyie hapo mkutano mkuu. Sawa sawa wa mkoa. Tumeelewana jamani? Sasa hivi yeye yuko nje ya nchi. Lakini akisharudi Shabani na mimi naondoka na kwenda bungeni, nitamwelekeza aje mkae. Tuangalie, maana najua nguvu ya mchanga sasa hivi hamna na mambo mengine. Basi kama inatakiwa lori la mchanga atabeba jukumu hilo, sawa. Zipigwe tofali hapa, tumeelewana? Tutapata tofali zaidi ya 3,000 au 4,000. Tutajua mazingira yatakavyokwenda ili mambo yetu yaende salama, lakini niko bega kwa bega na nyie. Na mwenyekiti unajua.
Bila shaka.
Lakini jingine kwenye ile mitaa yetu, nilikuja siku ile mkaniambia kuna shida ya vioski hapa, si ndio? Watu waliokuwepo mlikuwa mnadaiwa madeni na nini.
Zile fedha nimeshazitoa mie tayari. Umenielewa? Muda si mrefu watu wa MTUWASA watakuja kufungua vile vioski. Niwaombeni sana wenye viti serikali za mitaa, wenye maeneo haya. Maana leo niko mbunge mie, kesho atakuja mbunge mwingine. Msizani kwamba haya yote ninayoyafanya mie yeye atakuja kufanya. Nendeni mkayalinde haya. Maji kasimamieni. Kama kuna swala la fedha, nendeni muhakikishe mtu anayekaa pale kukusanya fedha. Kunapotokea tatizo lolote, muwe na fedha za kwenda kusaidia hayo masuala ya maji. Tumeelewana jamani? Mwenyekiti, mambo ya usiasa na kuna mambo ya kiutendaji. Tumeelewana jamani? Juzi mmeniona nilikwenda kutoa pale, nimetoa vifaa pale kwenye kituo chetu hiki cha afya. Walikuwa wanalalamika pale vitanda vitoshi, nikawapelekea pale vitu kama vya milioni 42. Na baada ya wiki moja nikawapelekea pale neti 200 kwa ajili ya wale wote wagonjwa wa malaria sugu, neti za kisasa. Na yale mimi nayafanya mbunge wenu pale mlipotaka kuchangia nyie, jukumu nalibeba mimi. Kuna watu wengine wanashindwa kuelewa. Na siku zote nasema mimi sio mbunge wa kupita sehemu nikatoa chai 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 chai. Chai yangu mimi ndio kama mnavyoziona hizi. Mngekaa hapa mwenyekiti, mnawaita hao mabibi mkubwa hapa, tuchangishane hapa mifuko 100, mifuko 100 nafikiri leo pale mkipiga hesabu hizo mifuko 100. Lakini hayo nayabeba mie. Na leo nimekuja kuwaambieni, wala msio na shaka na mimi. Mnaweza kasa mkasikia mambo mambo huko mtaani. Mwenyezi Mungu akitujalia, mimi ndio mbunge ajaye. Sisi tunahitaji uzima. Tunahitaji uzima. Awe mzee anitaki, awe kijana anitaki. Ni wachache mno kwenye jimbo hili. Umeelewa mwenyekiti? Na mimi nasema niko in passion, nazungumza kabisa. Kwa sababu mimi sina shirika lile la kuanza kushughulika na watu. Mimi nashughulika na matatizo ya watu. Miaka yote mitano uneniona. Ukiuliza ofisi za serikali za mitaa, nimekuta ofisi hapa ziko Domati, mimi ndio nazijenga ofisi, zingine namaliza kupaua. Kila mnayoziona Mtenga ana mchango wake 80% kwenye ujenzi wa serikali za mitaa. Wenye vitu wa serikali za mitaa, si mpo hapa? Si mmeona mimi nilivyojitoa? Sasa nyinyi mtashindwa kunisaidia mimi? Si lazima tuelezane. Ni mbunge pekee nchi mzima. Mimi nilikuwa nafanya mikutano zaidi ya 6 kwa siku hii moja. Lakini kila eneo ambalo sikutoa mimi vipaza sauti nilipeleka hela. Mama ne, sikuleta mziki hapa. Ule mziki ungeweza kukodi na mwenyekiti wako kila kuwakodia hao. Hao wangeweza kukodi miziki ya laki tatu tatu kila siku. Nilibeba mimi mbunge wenu. Hakuna mtu mwingine aliyobeba.